Sana kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Na nataka kuambia jamii ya Wakisii, jamii ya Baguzi ya kwamba tumeona ya kwamba watu wanapangwa kama mkate katika kwenye kreti, na nataka kuambia Wakisii msikubali kupangwa na wanafiki wa ODM. Na nataka niwaite wanafiki kwa sababu the first time tumeona ya kwamba ODM wako na naibu ya party leader watu watatu ambaye haijawahi fanyika. Kitambo ilikuwa ni Joho na Oparanya. Leo hii ni Simba Arati, gavana wa Mombasa na senator wa Vihiga, Mheshimiwa Osotsi. So tunajiuliza, hakuna haja Simba Arati ukae kwa ODM wakati jamii yako wanadhulumiwa na chama cha ODM. Sasa hii watu wako kwa serikali ya broad based government. ODM walipewa Kisii nini katika hii serikali ya broad based? Hakuna. Lakini saa ya maandamano Wakisii ndio walichukua namba moja ya kufanyia watu wa ODM maandamano, lakini saa ya kupeana ama kurudisha mkono Mkisii anawekwa pembeni. Nataka kuambia Wakisii mjiondoe kwa ODM, tengenezeni chama chenu, mubage naye 2027 na jamii ya Wakisii na jamii ya Wakikuyu na jamii zingine, kwa sababu ODM hakuna siku watainua mtu fulani mkono.
Kweli kweli. Hapo hapo hapo.
Hakuna siku, hakuna siku, hakuna siku chama cha ODM, sana sana viongozi wa ODM kutoka Luo Nyanza, hakuna siku watakubali kuinua kabila nyingine mkono ili achukue ODM. Hakuna siku, no day.
Kabisa. Mwalimu bi.
Tumeona hapa Ali Hassan Joho mwaka jana akitafuta party leader wa ODM. Joho aliitwa Mwarabu, Joho akaitwa Muyemen, lakini saa ya Joho anatoa pesa zake kufadhili chama cha ODM, Joho ni sultan, Joho ni sujaa.
Zoni 001.
Nataka kuambia pia Joho ama pia kwa ODM, kwa sababu ODM Wajaluo ni wanafiki, hakuna siku utapewa haki yao.
Hapo. Jo atoke, jo atoke.
Wacheni mambo wa kutumia kabila jingine kama ngazi. Jamii yangu Wajaluo wanatumia kabila nyingine kama ngazi ili waende kubargain power. Baada ya uchaguzi wanaweka pembeni. Saa hii Joho alipokuweka nini nguvu zake kukuwa mwenyekiti ama ni party leader wa ODM, Joho ni Mwarabu. Wakaona ya kwamba wache watafute Joho waweke kwa serikali ili party leader irudishwe wapi? Kwa Mjaluo.
Walimwitia Men in Black.
Si walimletea Men in Black Kasarani akitaka kiti, yeye na Ababu Namwamba, yeye na aliyekuwa mbunge nini nominated senator ama nominated mbunge Isaac Mwaura. Si wao ni watu waliitwa Men in Black ili haribu chaguzi wasichaguliwe. Nataka kuambia Wakisii, muko na kiongozi ambaye ni Fred Matiang'i, ametangaza kirasmi anataka kiti ya president 2027. Mjiunge pamoja kama jamii ya Wakisii, tafuteni Simba Arati na Mheshimiwa Nyonga na Mheshimiwa Matiang'i, mukae pamoja na mzee David Kenani Maraga, mketi pamoja, muzungumuze, mtoe kiongozi mmoja abargain on behalf ya jamii ya Baguzi. Kisii ilijengwa na Simon Nyachae. Kisii haikujengwa na serikali yoyote. Kama sio Nyachae hakukuwa na akili timamu ya kusaidia Wakisii, Wakisii wangekuwa maskini kama Wajaluo. Hakuna mja maskini hapa Kenya kama Wajaluo. Hiyo ni kweli ya mambo. Siasa mingi kung'oa reli na kuchoma barabara. Hiyo ndio kazi imewewa Jaluo na kupiga kisungu kwingi yenye uwezo weka unga kwa meza. Saa hii wanatuambia Ruto ni mzuri, supportini Ruto kwa sababu wana serve interest yao. Wale vijana waliuliwa maandamano, nani anaserve interest yao? Wale vijana ambao wengine wamebaki mayatima, hawana wazazi, wazazi wengine hawana watoto wao kwa sababu gani? Mienendo ya ODM. Sasa wanatupanga ati broad based government ya ujinga ya kumbafu ama ya umalaya. Ati mtu anakuambia broad based government inasaidia Jaluo na nini? Jaluo ni maskini. Vijana waliouliwa wapi? Sasa watu wamepeleka tumbo zao. Vijana ambao walikuwa wanatumika kama tusi ya maandamano wako wapi? Kwa nini hawajapewa share yao katika serikali hii? Then tunaambiwa ati mnajua support ni serikali. Kwani mnafikiri Wakisii wajinga? Wakisii muondoe kwa muungano wa ODM. ODM ni chama cha nafiki yenye huwezi saidia watu.
Kweli.
Nitajie vijana ambao wamechaguliwa mbunge Luo Nyanza. Nitajie.
Hakuna, wazee.
Kama sio Senator Eddy Oketch pekee, wengine wote ni wazee.
Wazee, wazee tupu.
80, 70, 90, 100.
Wazee.
Hao ndio watu wanachaguliwa. Nitajie governor ambaye rika ya Simba Arati.
Iko wapi? Wazee, watu ambao wamekula serikali miaka nenda miaka rudi. Then unalazimishwa. Kama Wajaluo wanasema ya kwamba ati wao ndio Raila Odinga ndio baba ya devolution ya serikali ya majimbo. Na Luo Nyanza ndio medhiaki devolution. Ndio wako maskini, ndio waisi wa mali ya devolution. Sasa iko wapi? Then wanapiga ati sisi ndio tulileta majimbo, serikali ya majimbo. Mumeleta serikali ya majimbo ndio muibie wananchi yenu.
Mtoto Oburu amekula siasa.
My friend, angalieni Siaya. Nani alikuwa waziri wa barabara? Mtoto wa Oburu Odinga.
Finance.
Nani? Si ni wao? Ama hiyo sasa tukitaja sasa tumechuna makende ya punda. Eh? Bana, hii mambo ya kutumika vijana wa Luoland kama tools lazima ikomeshe. Na kama watakomesha sasa wanalazimishwa na Ruto. Ni nini Ruto amefanyia Wajaluo? Ni nini? Kama huyu ndiye ameibia Raila Odinga, hataki Wajaluo akuwe president. Sasa ni haja gani tunapiga nao? Ni nini tunafanya biashara gani? Ama sisi ni tools ya watu wa fulani? Wakisii, mjiondoe kwa ODM, tengenezeni chama chenu, fuatini Matiang'i na Simba Arati, mtafute bargaining power na jamii ya Mlima Kenya, mchaguliwe ili mlete mageuzi. Kama mnataka kukuwa maskini, endeleeni kufuata ODM. Zile mali zenu ambazo Nyachae alienda, watang'oa, wataribu. Kwa sababu nia ya viongozi wa ODM kutoka Luo Nyanza ni umaskini tu. Hakuna kampuni ambayo imejengwa. Pesa inaibwa. Governor anatumia 184 million within 3 months. Ati hiyo ni pesa ya transport. Kwani wao ndio wanaenda mbinguni wanarudi Kenya?
Kujenga shamba.
Eh? Hiyo ni pesa ya wanasafiri wanaenda kuona Mungu tena wanarudi. 184 million within 3 months. Then huyu mtu anakuambia ukienda kwenye hospitali hakuna dawa. Wakisii, narudia, muame kwa ODM. ODM sasa ni chama cha katili, chama cha uongo, chama cha utapeli. Angalieni Morara Kebaso. Si alipigwa Bomas kwa sababu anasema maoni yake. Eh? Bana, mwache kubeba ujinga wa Kisii. Kama mnangoja ati mtu fulani atasaidia nyinyi, hakuna, my friend, it's no way. Toka kwa ODM, tengenezeni chama yenu. Jambo langu ya Mombasa. Nataka kuambia Ali Hassan Joho. Mheshimiwa Joho, mimi ni Mjaluo. Wakati ulikuwa unataka kukuwa kiongozi wa ODM, walikuita wewe ni Mwarabu, wakakuita wewe ni Muyemen. Lakini saa yenye unatoa pesa kwa ODM, awe ni Sultan 001, Sujaa, kiongozi wetu. Ukitaka ODM ati huu Mwarabu atakimbia na chama yetu. My friend, narudia Ali Hassan Joho, viongozi wa Jaluo ni wanafiki na wakupendi. Wanakupenda wakati wanakutumia kama chombo ama kama ngazi. Mfano, Mheshimiwa Babu Owino. Hapa maandamano ikiwa Nairobi, yeye ndio mobilize ya maandamano ya chama cha ODM. Saa ya kugawa keki, babu sio Mjaluo. Hiyo ndio tabia zao. Eh? Saa ya kugawa keki, oh babu si Mjaluo. Babu ni Muhindi, Muhindi ya mama yenu. Saa yenye ana mobilize ati babu ni Mjaluo. Hey, he's our man. Eh? Huyu ni kijana wetu, mobilizer. Maandamano ikiisha anawekwa pembeni. Tunataka kusema hivi bila uoga yoyote. Mheshimiwa Ali Hassan 001, Pwani kuna kaunti zote sita: Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale na Tana River na Taita Taveta. Hizo ni kaunti sita. Kuna kura zaidi ya milioni 1 na ama na hizo kura kwa ODM, tengeneza chama chako.
Yes.
Bargain naye kwa klika kwenye meza. Ukingoja ODM, watu wa pwani watakuwa maskini. Kama sisi tunatoka Lula na kuna maendeleo, sasa ni nini utapata? Ama kwa ODM, sisi tunakuambia kwamba ama kwa ODM kama Joho, tengeneza chama chako, tutakuja na we kukusupport to bargain on behalf people ya Mpwani region.
Usitaishe na hiyo kazi.
Tumetumika ya kutosha. Mpwani atapata kiasi siku gani? Tuache kubeba ufala. Na kama wanakutaka Joho, kama wanakutaka wakupee kuwe kiongozi wa chama cha ODM. Kama kuna hiyo, ama tengeneza chama. Kwani umechomwa na welding kwa ODM? Umechomwa kwa ODM. Kama wakupee kama kiongozi wa ODM Ali Hassan Joho, ama tengeneza chama chako. Si Kingi alitengeneza chama hapo, si yako nayo, si amepewa kiti, si anakulia. Si Aisha Juma alihama, kwani amekufa? Si amepewa kazi na serikali? My friend, lazima tufungue akili zetu. Joho ni mtu ambaye ni miaka 36, anaambia sasa wazee, Nyong'o kuna miaka ngapi? Bantu waje kubebwa mama. Joho ama kwa ODM. Bargaining power kwako ni kitu moja, ukuwe kiongozi wa ODM. Kama kuna nothing else, ama tengeneza chama ya Mombasa, tuko nyuma yako. Hatutaki pusi. Saa ya pesa ya kutengeneza ODM, watu wazuri wanapiga makofi kwa sababu wanakuibia. Saa yenye unataka wewe unaweka pembeni. Hiyo no falan.
Na ujinga na bloody fucking. Yeye tutakubali. Lazima usikize Joho. Sisi ndio tunajua ground na tunajua ni nini tunataka. Come 2027 hatuko kwa mambo ya kupangwa na mambo ya uongo. Tunataka kiongozi kama Joho. Joho alipokuwa governor, ukijenga nyumba anakuambia ni mimi nipe fula moja. Hiyo fula moja si ya Joho, anapeana vijana ambao walikuwa wanamsupport, ambao ni maskini. Hakuna mtu alikuwa anafuata Joho miaka 10 ambao ni maskini. Enda watu walikuwa wanafuata kina nani? Kina wale governor wa kitambo ya Luhya. Maskini wameparara kama burukenge. Wengine hata hawana hata viatu.
Maskini wanakunywa tu bangi.
Bana. Hizo na uongo. Joho wenye walikuwa wanafuata Joho Mombasani, kila mtu amepangwa na Ali Hassan Joho. Je, kila mtu anakimbia na gari yake. My friend, sisi siasa ya Luo Nyanza pea 2,000 na chang'aa na bangi. Haribu mkutano yako. My friend, kwani hizo ndio vitu tulilaniwa naye sisi? Sisi ni bangi, chang'aa na 2,000. Anakuja kuharibu biashara yako, mna siasa yako. Then unasema ati sisi sujaa. Sujaa maskini. We need to change. Vijana kutoka Luo Nyanza tubadilishe siasa zetu. Tuige mfano ya Ali Hassan Joho. Joho usimambe ya uongo hiyo usikubali. Jambo langu nyingine ndio nirudi tena Mombasa. Nataka kuambia Waluhya, nyinyi pia mmetumika na ODM. Mmekuwa watumwa. Mmekuwa muda mrefu watumwa wa chama cha ODM. Nitajie ni gavana hipi ameleta mabadiliko kwa maisha Mluhya ya ODM? Twende Sospeter Ojaamong miaka 10 Busia. Busia ndio kaunti ambayo ni poor in Kenya, lakini iko na rasilimali. Kwa sababu gani? Governor Ojaamong alikuwa na serve interest ya wakwe zao. Si ameoa kwa kina Odinga? Si alikuwa na serve interest ya chama? So umaskini Busia, maendeleo ipo. Twende Vihiga, ni nini yenye iko? Twende Kakamega, nini yenye iko ambayo tunaweza hesabu muhimu? Hakuna. My friend, Waluhya mko na Simba na Simba ni moja. Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Mtu asikudanganye ati kuna mtu anatoka Lake Lake anakuja kukomboa Mluhya. Na bado toka. Kama wao ndio wameshindwa kukwamua maisha yao kwao Luo Nyanza, sasa atakwamua maisha ya Mluhya? Kama kwetu ndio wameshindwa kukwamua. Kuna miwa hakuna, kampuni za miwa haifanyi. Kuna kilimo ya mchele Ahero haifanyi. Kuna lake haifanyi. So kwenu ndiye atakuja kuamua Mluhya. Yule mtu ambaye anaweza kuamua Mluhya ni mtu mmoja, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Enda Trans Nzoia. Tom Mboya Hospital imemarishwa. Ni hospitali ambayo inadili na wanawake na wasichana na watoto. Amejenga kutoka from 0 to level 4 ambao wanadada wakienda kujifungua wanapata mali yao ya wanadada na watoto. So nyinyi mnaambia nini? Iko wapi? Kakamega ipo. Twende Bungoma hakuna. Twende Busia hakuna. Twende Vihiga hakuna. Twende Luo Nyanza hakuna. Zero. Then unaambia ati Natembeya ni mbaya. Kiongozi Simba ya jamii ya Waluhya ni Mheshimiwa George Natembeya. Mambo ya ubunge nikimalizia. Nataka kuambia Lulu Hassan. Royal Media kuna watu wawili, Lulu Hassan na Mheshimiwa Dr. Trevor Ombija. Na hii tunasema hivi kwa sababu kazi ambayo mmefanya imedhihirika na inaonekana na inatosha. Msimame, msaidie watu ili tuone mabadiliko. Hatutaki vitu ya kupea, wachana mambo ya chama. Chama, mtu ambaye anategemea chama aende ambie baba yake kama kuna chama. Sisi 2027 tunachagua mtu personal. Hatutaki chama. Chama hizi ndio mtuletea maskini. Nataka kuambia Lulu Hassan, simama kidete. Kule utachaguliwa without ODM, without hizo chama kubwa. Ile kitu ambayo umefanyia community nditakufanya wewe uchaguliwe kama Lulu Hassan. Hakuna kitu ingine. Matendo yako ndio itakuchaguliwa. Wewe kama Lulu Hassan usibabaike sijui na nani Godfather. Hakuna Godfather iko kwa siasa. Siasa wewe mwenyewe tengeneza line yako. Sonko ametoka from bunge, senator, governor. Si ni Sonko mtu mmoja? Nani alikuwa anashika mkono? Si ni kazi ambayo alikuwa anafanya kwa wananchi. So wewe pia Lulu Hassan vile unachapa kazi, hiyo ndio itakufanya uchaguliwe. Trevor Ombija Nyakach constituency, wewe pia kazi ambayo unafanya na jinsi unasaidia watu ndio itakayo kufanya wewe ukuwe mbunge ya Nyakach. Usitarajie chama ya ODM itakusaidia. Watakula pesa yako na bado utalia. Wewe fanya kazi, chapa kazi, chafanyia wale wanyonge kazi. Hiyo ndio itakupea ticket ili na wananchi upeleke katika kwenye ubunge ili wakilishwe matakwa ya Nyakach constituency. Mtu asikuuzie uongo bwana. Mtu asikuuzie uongo. Hii Kenya ni yetu na tutapigania. Hakuna mtu atatukusia uongo. 2027 is about sera. Kama unajipanga na kabila kwa bila, ambia mama yako. Kenya kuna mambo ya kucheza ukabila. Sera yako nditakufanya uchaguliwe 2027. So kama kuna mtu amekaa mahali ya sisi Wajaluo, my friend, siwezi pigia Ruto kwa sababu ana serve interest ya waizi ya Luo Nyanza. Siwezi. Hadi sasa Waluhya pigia Wetangula kwa sababu ana serve interest ya waizi.
Ya Western. Hiyo haiwezekani bwana. Vitu imebadilika. Siasa ya Kenya ni mambo upya. Kama unangoja kabila, ambia mama yako azaa kabila mingi. Sisi tunachagua mtu ambaye anafanya kazi. Tumetumika kama chombo ya kutosha. Enough is enough. Asanteni sana, Mungu awabariki.